Maggie, yenyewe nakuomba tu kwa niaba yako. Najua nilikosea lakini kabla tuendelee, nisaidie tu, imagine ananiomba tu ni 1000 ananidai.
Wewe ni mjinga sana hata.
Huyu
Mnapigana kwa nyumba wenyewe.
ndakunja huyu dem mimi.
Bro, mnapigana kwa nyumba yenyewe.
One, hebu tokeni hapa.
Simwambie aende.
Huyu mtu anipe pesa yangu.
Mimi siendi mahali hapa ni
Hapana, mimi.
Hakuna kitu yenye nitakusamea. Hiyo na nishakwambia. Hiyo sasa hata kama ni madhe wangu akuje na madhe wako akuje, hata wakuje wangapi, lakini mi nishaamua, nimeamua.
Kuna wale wengine kule nje, wasichana wengine hawafurahii mtu akiwa kwenye ndoa, na hiyo ni kujaribu kubomoa ndoa yake, eh?
Ni kweli.
Ndio maana hata mi nimeomba msichana wangu kama anaweza kubali, tumpatie chance, Tumpe last chance.
What's up guys, ni Raf na leo nimepata call na kando yangu hapa hivyo niko na mgeni pia mwingine, na tuko na Maggie na Clinton na tuka pia na Madhe hapa. So mimi nimeitiwa tu na nimepigwa tu simu na Maggie nikuje nisikize chenye inaendelea hapa. So mimi sielewi Madhe ni wa Maggie ama ni wa Clinton, tutajulia hapa. So Maggie, umenipigia simu. Hawa ndo Madhe ni mgeni wako ama ni nani mgeni wako hapa?
Madhe ni mgeni wa Clinton.
Okay. So kuna nini inaendelea, as in mmeniita, kuna shida ingine imetokea ama?
Shida kuna ni tu zile tu vitu zilikuwa zina happen. So mi sijajua vizuri juu Clinton ameingia na madhe hapa na like mi sikuwa nataka bado maneno nyingi, ikabidi tu niwaite kwanza. Juu mi sikuwa nataka kuvurugana nao kwanza.
Okay.
Imebidi nimpeane heshima, nimemwacha aingie hapa juu tu ya madhe.
Okay. Sawa. Clinton, uko aje?
Kutu fiti.
Uko poa? So huyu ndo mokoro.
Ndo madhi.
Madhe, mambo?
Nzuri sana, niko sawa.
Uko poa? Haya, so Clinton, ni shida iko wapi yenye mmekuja na Madhe?
Mi yenyewe ile siku venye Maggie alikataa niingie na nilikuwa nimemwomba msamaha yangu yote seriously. Niliamua yenyewe ni call madhe sasa aingilie katikati. Hii mambo tuongee tumalize once and for all sasa.
Okay, sasa okay, muite Madhe akuja kutetea, as in, sasa akuombe msamaha on your behalf ama nini? Asikize tu maneno. Madhe, unajua chenye inaendelea kati ya hawa wawili?
Asikize.
Huyu ashakueleza?
Amenieleza kidogo kuna mgorogoro hapa kwa nyumba, lakini hakuniambia inatokana na nini.
Okay.
Ndiposa nikakuja sasa, ndio pengine msichana wangu anieleze, ndio nielewe ni nini inaendelea.
Okay. Sawa, acha msichana akueleze juu kama kueleza kila kitu, alikuchukua tu akakwambia ukuje tu uweze kusolve maneno yao.
Aliniambia wamekosana kidogo.
Okay. Sawa. Maggie, si uambie tu Madhe chenye inaendelea na Clinton.
Raf, Clinton ndo ako na tu nguvu ya kusema. Sasa tena mi nianze tena kuexplain kutoka mwanzo ama?
Clinton atasema, Clinton atakiambia Madhe, Clinton atasema uongo, obvious. Sasa wewe mwambie tu Madhe chenye inaendelea, tujue sasa hata nani ako na makosa kubwa hapa. Madhe hajui chochote.
So madhe ilikuwa hivi. Ndio hii maneno ianze yote. Kuna mwanzo tulikuwa tunatembea na dadangu, unamjua anaitwa Celine, ule last born. So tukiwa tunatembea Rafa hapa wana sanitizingi watu, wanaangalianga wizi, unajua hizo mambo. So hiyo siku akakuja akatuambia, akatuuliza mimi na Celine ni nani. Si tukamuexplainia vizuri, tukamuexplainia kila kitu. Kumbe ati hiyo process ya kuangalia masimu zetu, wakapata huyo Celine, kumbe wako na uhusiano wa mapenzi na mtoto wako. Na mi hiyo wakati yote sikukuwa najuanga. Tulikuwa tu tunaishi na Celine hapa, na Clinton hapa na mimi hapa. Sasa kumbe hiyo wakati yenye mimi nilikuwa naenda kesha, hao wanabaki wanajua wanafanya mambo yao. Ndio nikakujanga nikapata. Hiyo ni mara ya kwanza.
Sikukuwa natakanga kupigia simu juu sikuwa nataka mambo nyingi, lakini madhe wangu nilikuwa nimempigia simu nikamwambia kulingana na venye dadangu alinifanyia. So we sikukuwa nataka kukuingiza kwa hii maneno juu nilijua tutasolve. So kuna wakati nilikuwa nataka kurudi tusolve hiyo maneno. Nilitoka nini kesha nikasema nikuje tusolve hiyo maneno juu watu hukosana. So nikaamua nikuje nisolve maneno na bwanangu. Kufika kwa nyumba tena nikampata wakiwa wametoka kwa bedroom yangu wakiwa na huyo Celine bado. So hiyo ndio ikanikasirisha. Kutoka hapo hajalala huku ndani. Kidogo kidogo venye hao wanakuja kutujaribu kutusolvia solvia, kukatokea tena mwingine huko kwa site. Kumbe pia yeye wako na uhusiano wa mapenzi na yeye. Sasa madhe, hata kama ingekuwa wewe, sasa kitu kaa hiyo mimi naweza samea mtoto wako, hata kama ni kitu ingine kubwa yenye mimi naye siwezi samea. Ilikuwa imeanza hivyo na iko tu hivyo.
Unajua unanishangaza. Clinton, kitu ya kwanza alikuwa anakatia sister yako. Halafu tena baadaye ukamkuta na msichana mwingine wa nje.
Mwingine tena.
Na haya mambo yote mbona hukuwahi nipigia simu hata unieleze?
Madhe, sikuwa nataka maneno nyingi. Hizo tu ningekuingiza kwa maneno nyingi yenye mimi sikukuwa nataka.
Najua wewe ni msichana wa heshima, lakini kukifika kesi kama hizo inabidi uniambie ndio nijue venye nitasolve na kijana wangu. Sababu sio vizuri muendelee namna hii, ifikie wakati ndoa ibomoke na pengine mimi sijui ni nini kinaendelea. Kitu cha kwanza, kwa mila yetu ni vibaya sana mtu kuchukua dada ya bibi yake. Hapo naye alikosea. Clinton, unajua ulikosea sana. Kwani wakati ulileta huyu msichana ulikuwa hujaridhika naye?
Nikimuoa nilikuwa nimeridhika naye.
Na mbona unahanya tena nje?
Niliomba msamaha juu ilikuwa nikawa tu sijui ni pepo ama ni nini ama, lakini yenyewe mi naomba tu, nazidi tu, acha nisiongee mingi, naomba tu msamaha. Tu Maggie anisamehe.
Unajua kabla uombe msamaha usikuwe unasingizia pepo. Unajua sisi wanadamu hutenda dhambi alafu tunasingizia pepo. Ukumbuke kule nyumbani ulivyokuwa unateseka, ukaja Nairobi kutafuta kibarua. Huyu msichana amekukaribisha, umemuoa, mmekaa na yeye, eh? Na haujashika kazi vizuri, pesa unapata ni kidogo. Huyu msichana amekushikilia mahali pakubwa, haifai uwe unamkosea, inafaa umpe heshima yake yote. Kwa hivyo mimi ninakuambia tu umuombe msamaha. Na wewe Maggie, tafadhali, kama bwanako akikuomba msamaha, msamehe, maana duniani watu hukosana na tunaombana msamaha. Hivyo ndivyo Biblia inatuambia, tuwe watu wa kusamehe kila wakati.
Madhe, mi simsamea, hakuna venye nitamsamea. Mi nimestand na nini yangu, hakuna venye nitamsamea. Kwanza mali iliniuma sana. Hiyo juzi walikujanga, nilikuwa nishahama kwa hii nyumba. Nikaamua acha baki hapa na hii kiti yake yenye alikujanga nayo na hiyo mattress yake. Juu madhe, ukiangalia hii nyumba, ni mimi ndo nimefanya kila kitu kwa hii nyumba.
Ni kweli.
Na mimi namsaidianga sana. So ilifika point yenye nikikuja kwangu ati nataka nitoe vitu, yeye na huyo Celine wake nimepata kwa wanalala hapa. Walikataa kunitolea vitu zangu. Wakaniambia ati niende. Kwanza huyo akaniambia anitaki niende.
Ni Celine alisema hivyo.
Rafsi mlikuwa hapa. Hata wewe ukiwa hapa.
Hata ulisema
Rafu unaweza kuwa witness wangu.
Nilikuwa under influence ya Celine.
nakumbuka.
Celine alikuwa anani influence.
Hakuna influence.
Lakini sikuwa namaanisha.
Aliniambia niende, hadi akaniambia nitaki, akaniambia napenda dadangu. Anampenda yenyewe, walikuwa wamefurahi sana wakiwa na yeye.
Fanya hivi Maggie, tuliza roho tafadhali. Najua kijana wangu ana makosa, lakini kosa la kwanza sio kosa. Mjaribu mara ya pili uone atarudia ama hapana.
Madhe ni kosa si ya kwanza.
Ya kwanza ilipatikana, nilikuwa nikaa kumsamea. Ya pili ikakuja ikapatikana, ya tatu imepatikana, kumaanisha huyu kijana wako huwa na ako na wanawake wengi huko. Mimi sijamtosheleza. Ako na wanawake wengi huko nje. Juu kama hadi huyu mwingine amekuja, hata ni leo tu ndo hajakuja hapa kumfuatafuata. Juzi amekuja hapa wewe kuja kuomba msamaha hapa ndani, amemfuatafuata hapa ndani, anataka pesa zake. Mimi tena nitoe pesa yangu nimpatie ati alipe nao. Unasikia wewe kijana wako ananiambia ati nitoe pesa yangu nimpatie alipe nao msichana mwenye alilala naye huko.
Ni venye unajua ndo unanisupportingi, unaona? Sasa sikuwa na kitu sasa, nilikuwa nataka tu solve maneno. Sasa ananifuata. Alafu unasema vizuri wasichana ndo wananifuata fuata, si unaona?
Sijasema wanakufuatafuata. Mlikuwa mnafuatana naye hapa kitaka deni yako.
Wananifuatanga. Walikuwa wanataka deni, alafu bado pia wasichana ndio unifuata. Mimi yenyewe hata imagine si mimi nawafuatanga. Lakini yenyewe ndo na saa hii.
Mimi sitaki kusikia maneno yako. Hata kama umekuja na mamako, mimi naye
Fanya hivi.
Saa hii yenyewe Maggie nimechange, unaona?
nimeamua sitaki.
Ndaenda kanisa, ndo at least waache kunifuata. Na jana labda juu siendangi kanisa ndio inafanya.
Fanya hivi Maggie, tafadhali mpatie muda. Ni venye nilikuwa sijawahi ongea naye. Unajua kijana wangu amezoea, mimi ndio humpatia mawaidha. Na nimekaa muda mrefu sijaona akitembea kwangu. Wewe mwenyewe sikuoni, hata simu sipati. Na mambo yanaendelea huku singejua. Huu ni mtu wa kuongeleshwa kila mara. Si unajua saa zingine akili yake inarudingi chini kidogo. Lazima aongeleshwe ndiye akuje line. Na nilikwambia ukikaa na kijana yangu, wewe ndio unafaa umcontrol. Wakati unamcontrol ukiona kuna shida na hamuelewani sana, ukinieleza mimi nikimueleza, yeye ni mtu wa kusikia, atanisikiza na atarudi chini na ataacha yale matendo anakutendea. So mi naomba tu, kama unaweza nisikia na kama unaweza niheshimu, tafadhali msamehe, alafu hatarudia tena. Na akirudia, sasa ndio utachukua hatua. Kwa saa hizi msamehe tu. Na hiyo ndio imenileta hapa. Nimekuja kusuluhisha, sio kubomoa ama kuharibu.
Maggie tafadhali, nisamehe tu. Nakuomba tu mbele ya nimecall madhe akuje.
Madhe, mimi nakuheshimu na nakusikiza vizuri,
Asante.
lakini kurudiana na mtoto wako siwezi. Siwezi.
Tafadhali Maggie.
Siwezi mama. Hiyo naye siwezi. Hiyo naye sikudanganye. Hiyo ni kunikosea heshima. Mtu anakuja kwa nyumba yangu na tangu tuanze kukua pamoja ni anaona tu ni mimi namsupport. Sana amepata kidogo yenye anapata anaenda na anapeana huko nje. Yani hata mimi siwezi explain, lakini madhe mimi siwezi. Hiyo naye ni ngumu sana.
Sasa na wewe Clinton ninakuuliza. Kwa sababu mi naona unabomoa ndoa yako wewe mwenyewe. Mimi mama yako sina uwezo na siwezi nikakaa na wewe, wewe ni mtu mzima. Wakati umebomoa hii ndoa, angalia Maggie amekataa. Utaenda wapi? Ama utaishi namna gani? Kwangu hauwezi kaa.
Mimi siwezi rudia. Mimi nishakwambia kitu nitarudia, sitarudia nikarudia madhe kweli mama. Mimi sijawahi. Siwezi rudia. Nikikwambia nimekuita hapa ni kitu niko serious. Nimetembea tembea, nimemanga manga huko nje. Nimeona haina faida, ni hasara tu tupu. Na ndio maana yenyewe nimechange kabisa. Mimi hata roho yangu mkifungua muangalie nimechange. Ni Maggie tu apate nafasi tu kwa kunisamea tu hapo.
Sasa unajua mimi sijui cha kufanya sababu msichana wangu amekataa msamaha wako.
Muongeleshe tu atasikia.
Sijui nitafanya namna gani. Maggie
Muongeleshe tu juu mimi
Madhe hata
unaonaje?
nikimwambia.
kiniongelesha, mimi sitakusamea. Mimi naye nishaamua. Naheshimu madhe yote. Ndio maana hata sikumwambia hizo vitu zenye unafanya. Na ndio hata ni by God's grace ndio wewe ndio umeenda ukamuita ukamwambia. Mimi sikukuwa na intention za kumwambia.
Sasa unajua si mimi Maggie. Alafu unajua bado pia wewe venye unaendanga church ungekuwa unaniombea, singekuwa nafanya hizi vitu. Jenyewe mimi hata mimi sijui nini nafanya nikifanya hizi vitu. Unaniombeanga kweli? Unajua wanasemanga ombea bwana yako. Juu huku nje tuna matatizo sana. Ukishaoa, hai shetani hapendangi ndoa, hiyo ndio kitu mimi najuanga. But sasa hii yenyewe mimi hata nishajua kuomba, sasa hii naweza omba. Na bado nitaenda church, tutaendanga na ukienda kesha tutaendanga na wewe. Naomba tu yenyewe unisamee tu mbele ya kila mtu. Rafu ndo huyu, Mokoro ndo huyu hapa. Alafu bado pia si fiti nimeita Mokoro kutoka huko Ocha jo.
Akuje hiyo fare yote amechoma, fare ni yake, mimi hata sijamtumia fare.
Mimi siwezi kusamea. Yaani kitu yenye iko ni mimi siwezi. Unajua ungekuwa kwa mguu wangu ningekufanyia kitu nimekufanyia. Wewe hata ungenifukuza kabisa. Juu nakujua vizuri.
Siwezi.
Ungenifukuza kabisa. Hata kina Rafa wamekuwa hapa hizo vitu zote zikiendelea. Hadi nilikuwa mgonjwa hapa hadi kidogo nikufe hapa. Juu tu ya hizo maneno zote. Alafu bado una expect nikuwe mjinga nikusamea. Hiyo kani hiyo madhewe enda turudi tu. Mimi nitafikiria, lakini kusamea mtoto wako naye, hiyo naye mweke. Yaani ukwe tu 1% naweza msamea, lakini 99 naye siwezi msamea. Hiyo naye ni kitu yenye iko. Nilishaamua na move on peke yangu. Nakaa kwa nyumba yangu peke yangu.
Mimi hata nikienda, okay, umetupatia muda, lakini hata nikienda nitawaombea. Hiki kikao tumekaa tukiwa wingi, tumeongea. Na Waswahili husema, panapo wawili watatu Mungu yuko na hapaharibiki jambo. Kwa hivyo ninajua ni hasira inakufanya tu unaongea, lakini nitaenda, tutaenda yes na yeye, na nitaomba. Na wewe nikikuacha, tafadhali naomba uombe Mungu akutuliza hasira yako irudi chini. Inaporudi chini, utatafuta mume wako ama mume wako atakutafuta na mtaelewana. Na mkielewana itakuwa ni baraka, hata mimi mwenyewe nitafurahi ndani ya roho yangu.
Mazee, lakini nawacha nikukosoa, hatuwezi enda. Kabla Maggie anisamee hakuna mahali mimi naenda. Labda wewe uende. Mimi nataka tu mpaka Maggie anisamee.
Wewe itabidi tu uende na madhe.
Nimechange surely. Hadi mimi nakwambia sasa mimi ndo nitakuwa naleta do. Unaona? Ama fanyeni hivi, chukueni pesa kwanza mpike chai kwanza tukunywe. Si nimekuwa na kadhati bob hapo, unaweza niongezea hata kama ni 50.
Sasa 30 bob, sikia tu.
Ongezea. Ndio yenye niko nayo, najaribu kujionyesha nimechange yenyewe. Niko na 30 bob, imagine ndo nimekaa nayo nime nini? Si inashinda kuliko nilikuwa nakosa 35, hata Mungu ni mzuri. Sika uko na 50 ongezea hapa tukunywe hata kaka chai. Alafu from here utaona tu mwenyewe, utaona tu. Nitakuwa naleta kila siku. Nitafanya kazi na bidii, utatoka hapa, utakuwa unakaa tu hapa na kufanyia kila kitu. Kila kitu. Hawa watu umesikianga hizo kesi zote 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 utaiona. Mimi nakupromise, nakwambia kila mtu akisikia.
Mimi hakuna kitu yenye nitakusamea. Hiyo na nishakwambia. Hiyo sasa hata kama ni madhe wangu akuje na madhe wako akuje, hata wakuje wangapi, lakini mimi nishaamua, nime move on. Madhe wangu pia alisema atakuja, baada anakuja tu. Nishaongea raha.
Mazee, unaona chenye kijana wako ametoa. Ametoa 30.
35, 35.
Ametoa 35. Sasa bro, hata kama ni wewe 35 hata maziwa inunui.
Yenyewe kidogo yenye mtu atoanga. Ndio yenye niko na sasa natanga tangu huko nje, sina hata mwenye, hata kazi kwanza iliisha. Sina mahali pa kulala. Hii yenye niko nayo. Na ingekuwa ni kaa sija change, ingekuwa nikaa pale nyuma aki ningeficha hizi nivutie, niende nivute sigara nayo, lakini yani najaribu kuonyesha hapa tu yenyewe nimechange, unaona? But
Isikuwe unatuonyesha hapa mbele ya kamera umechange, lakini madha akishaenda umebaki yule ule wa kitambo.
Siwezi. Raf mtanifuatilia, mimi nitakuwa nakuja, hata nitakuwa nakupigia mwenyewe ama Maggie atapigia atawaambia.
Maggie wapigiaje? Mimi hakuna mali nakusamea. Rafu mimi nilishawambianga, mimi hakuna mali nitasamea huyu mtu. Vitu zenye amefanya hata nyinyi mwenyewe mnaona. Hadi tulikuja tukawapata wamelala na Selina hapo, akasema maisha ni mzuri, maisha ni tamu, wanaishi poa. Huyu mwenyewe atakanga kunifukuza hapa ndo vijana wakuje wamtoe kwa nyumba hapa. Sio alisemanga niende.
Yeah.
Sasa bado na expect mimi nimsamee. Hata wewe uko na bibi na bibi yako akufanyie hivyo, uko sure unaweza msamea hata kama mara tatu?
Hiyo ni kukosea heshima sasa. Lakini mazee huyu kijana wako, hii tabia alikuwa nayo toka kitambo ama ni ndio unaisikia saa hizi? Kitambo kijana wako alikuwa mzuri ama hii ndio ilikuwa tabia yake before aoe?
Kijana wangu alikuwa kijana mwokovu sana. Vile amekuja mjini, hata mi nashangaa nasikia tabia kama hizo. Lakini mi chenye naweza sema ninaona kwamba ni kwa sababu unajua akiwa kwa ndoa, kuna wale wengine kule nje, wasichana wengine hawafurahii mtu akiwa kwenye ndoa. Na hiyo ni kujaribu kubomoa ndoa yake.
Ni kweli.
Ndio maana hata mi nimeomba msichana wangu kama anaweza kubali, tumpatie chance. Tumpe last chance. Tuone kama atabadilika ama hatabadilika. Asipobadilika, ndio sasa msichana wangu achukue step, kama ni kuachana wawachane. Sababu hakukuwa na hizo tabia. Na shindo wewe ulitoa wapi hizo tabia?
Ni influence ya Kanairo, ni vijana kwa natembea nao kwa wanaambianga wako na mabibi sita sita.
Sasa unakuja unaninia hadi dadangu kwa nyumba yangu.
Sasa ni ile pressure, alafu pia Celine pia alikuwa na influence sana pia yeye. Yeye ndiye alikuwa anamfuatilia sana.
Wewe mwenyewe ndio ukasema tu unapenda Celine, ukasema tu unitaki unapenda Celine.
Huko mjengo huko.
Sasa ni nini unaniambia? Sasa unajifanya mzuri mbele ya mamako.
Nao ukija Nairobi, si nilikueleza Nairobi kuna mang'aa? Nilikwambia kuna mang'aa, ukija Nairobi utulie. Eh?
Nilitulia lakini yenyewe ni maombi tu, ndaingia kwa maombi, sitarudia, nimebadilika.
Badilika. Badilika na urudi kanisani uombe Mungu.
Huyo tena alikuwa anaenda church. Juu akiwa kwa ndoa hajaienda, hajaikanyaga hata kukanyaga.
Sasa huku nipeleka, nilikuja huku sijui penye chachi iko. Lakini nitakuwa nikienda. Mimi nakupromise nimebadilika. Hata nisilete excuse, lakini yenyewe tu nisamee tu ataka basi nipe tu hata ni siku moja tu leo. Nikilala hapa ikifika kesho asubuhi, utaona wenyewe utasema umechange.
Hakuna mahali unalala, mrudi tu na mamako, mimi nitafikiria.
Hey, hey, hiyo ni madharau bana.
Rudi tu na mamako, mimi nitafikiria.
Sasa hata mimi mwenyewe sina fare yeye ndo ako na yake tu ya kukuja na kuenda, hajakula kitu.
Ni sawa, nyinyi wewe enda mahali unaenda basi madhe arudi ushago, mimi nitafikiria. Ama hata arudi, mimi sijui, mimi nitafikiria, nitawaambia. Lakini lazima madhangu pia akue kwanza. Juu pia yeye anajua hii maneno.
Hapo naye umeongea. Umeongea, inafaa mama, hata sifai kusuluhisha peke yangu. Fanya hivi, ita mama yako wakati ningali niko Nairobi namna hii. Akuje tukae tuongee. Ninajua mama yako akiwa tutasuluhisha haya maneno. Mimi peke yangu yamekuwa magumu, ni kama siwezi suluhisha peke yangu.
Ni kweli. Mamake Celine na mamake Maggie akishafika, wewe pia itabidi umekuwa hapo around. Juu naona Clinton hataki kuacha Maggie. Clinton, kama ulikuwa unapenda Maggie hata ungemcheza. Unaona? Ndio naona hapa hivi unasema huwezi kumwacha Maggie. Ulikuwa unampenda ndio. Lakini sasa chenye umefanya si mzuri. Na how about hata kama unarudi na Maggie, huyu msichana mwenyewe mwenye alikuwa anasema uko na deni yake, huyu Judy, utamalizana naye aje?
Judy,
Maanake bado hiyo ndio kitu mbaya, hata still atakuja kwa hii nyumba kusumbua Maggie hapa.
yeye shida yake ni deni.
Mm.
Deni ndo hiyo pesa nda hustle nimpe, nimlipe deni yake ya chakula.
Mm.
Yeye akilipa tu pesa hata kanyaga hapa, haja yake tu ni pesa.
Mm.
Hapana, hiyo mzozo ya Judy mimi nitamaliza mwenyewe. Nitaenda nilipe ile deni na nisomee ule msichana. Sitaki kumuona hapa tena. Na sitaki kumuona anasumbua huyu msichana wangu Maggie. Judy nitamkanya mimi mwenyewe, na wakati unanijua vizuri sana. Pali nitakutana na yeye kama mmerudiana mkiwa wawili, wewe na yeye. Hiyo ndio mwisho wenu. Lakini deni ya Judy, nionyeshe mahali Judy yuko, niende nikalipe, nimalizane na hayo maneno.
Bro, madhe ameamua kukusaidia hapo. Umesikia, achana na Judy sasa. Celine pia funga, funga shughuli yake. Unaona? Si sawa? Lakini sasa Maggie amesema kwa sasa hawezi akakusamea kwa saizi.
Yeah.
Mpe time, angoje madhake. Mimi siwezi muamulia na siwezi waamulia nyinyi wote. Mlikuwa macouple, sikuwa najua, niliwajua kulingana kupitia kitendo yenye mlifanya. So siwezi waamulia. Parents wenu wakipatana hapo ndo sasa uamuzi itakuwa wenu. Ni sawa. Maggie, umesikia chenye nimesema?
Nimesikia.
So umesema utamsamea saizi, tungoje mzazi kwanza kama.
Saizi waende tu, ngoje mzazi wangu akuje, ngoje nitafikiria, hata kama mzazi wangu atakuja, lakini stand yangu tu, kaa itakuwa ni no, itakuwa ni no hivyo.
Mm. Mm.
Sitaki mapresha nyingi sahi bado.
Mm.
Mwanaume hachukuangi pesa, wacha hizo pesa hapo, hata kama atanunua switi ya anunue. Rudisha pesa, mbona uziweke kwa mfuko tena?
Atazitupa. Sasa unajua juu ananifukuza anasema sikai hapa na ndio nilikuwa nazo. Acha niende naona acha leo nikulie sapa. Inisukume sukume mpaka siku ndarudi kumwomba msamaha. Juu sina kitu hata mimi. Hii ndio nilikuwa nao peke yake. Hapa anamjua pia atatumia. Yeye anakuanga na hasira, atazitupa badala ya kutupa na mimi sina kitu, si afadhali tu nitumie. Zinisaidie.
Hivyo ndo nakuanga madhe, acha pesa yake.
Unajua? Ah ah.
Si ati mimi naweza tupa.
Sikuangi hivyo.
Kwani pesa mtu anaweza tupa?
Basi ndo hizi. Ndo hizi, lakini sasa ungeacha tu basi nilale hapa at least leo tu peke yake. Sina mahali pa kulala, mbu zinaniuma.
Hakuna kitu kingine tunasema.
Jana.
Nishasema sitaki tuanze kubishana mbele ya madhe sasa.
Sawa.
Sitaki.
Okay. Madhe, asante sana kwa kukuja.
Tunashukuru sana kwa kuona. Unajua at least tumeona mamake Clinton. Sasa guys, tumekuwa hapa na mama Clinton na mmesikia maneno bado imekuwa ngumu. So tutakutana tena kwa next video na tunangoja mama Maggie akam then waweze kusolve hii maneno. So guys, thank you so much for your time. Bye.